Pipi ya kijiti, si ndio? Miongoni mwa ngoma ambazo kali sana zinafanya vizuri sana worldwide. Hapa nazungumzia Manyema, Diamond Platnumz akiwa ameshirikisha wakali wawili Jay Melody, si ndio? Lakini Nyani Zee amehusika katika masuala mengine pia katika hii ngoma mpya ambayo inajulikana kwa jina la Mapozi na Mi, we na Mapozi na we, si ndio? Yes, bwana Wasaget tunakutana tena ndani ya The Code hii hapa. Ni Ijumaa hii hapa, si ndio? Ijumaa inakuwa na vitu vingi sana ambavyo ndani yake sitaki kuvielezea sana. Acha nikupe hizi hapa chapter 5 ambazo nimekuandalia siku ya leo. Mimi naitwa Nyamtinge Boy, Mimba Master, Talented Killer. So siku ya leo bwana, kodi yetu ya kwanza inafunguliwa na mkali Harmonize, ambapo yeye bwana Harmonize amekuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaenjoy sana penzi lake, si ndio? Amekuwa anatuonesha maisha fulani hivi ya mahusiano ya kweli kweli, ambapo kupitia Insta story yake ambayo anakuwa anatuonesha mambo kibao akiwa yeye na mpenzi wake ambao anajulikana kwa jina la Posh Queen, si ndio? Yes, sasa bwana, ukiachilia mbali masuala ya mapenzi na mahusiano ambayo Harmonize anaenjoy sasa hivi bwana, Harmonize bwana amekuwa miongoni mwa watu ambao kama anakuwa na tweet tweet sana katika mitandao ya kijamii, na nakumbuka kabisa bwana, tarehe 6 bwana mwezi huu Februari, Diamond aliposti clip ikiwa inaonyesha popo juu ya mlango wake pale. Sasa bwana, yeye Harmonize bwana ameposti naye kupitia Insta story yake akiwa anaongelea bwana masuala ya popo, na sasa hivi bwana Harmonize anasema amuite mzee fulani mzee wa popo bawa, si ndio? Na kitu ambacho kimewaumiza watu wengi na kimewashangaza watu wengi ni baada ya Harmonize akiandika ujumbe fulani akisema kwamba nikikujia lazima utangaze, usipotangaza ndugu yangu hilo ni tatizo. Huo ni ujumbe ambao ameandika Harmonize bwana, si unajua? Lakini naweza nikasema ni miongoni mwa chachu za kuchangamsha muziki, si unajua? Na hawa ni wasanii, na ukiangalia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamepita WCB chini ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ashafanya kazi kibao na Harmonize. So inaweza kaa ni miongoni mwa vitu ambavyo kuchangamsha game ya Bongo Flava, si ndio? Ile chapter ya kwanza ambayo inafunguliwa na Makonde Harmonize. So chapter ya pili bwana, namfahamu kabisa Bad Nation, huyu hapa ni Marioo, ni miongoni mwa wasanii ambao wakuti wakijibishana, wakuti wakiongea ovyo kupitia mitandao ya kijamii, na ukiangalia sasa hivi kuna sakata kubwa ambalo linaendelea kati ya Chino Kid pamoja na Marioo, si ndio? Sasa Marioo amekuwa miongoni mwa watu ambao mpaka sasa hivi hawajajibu jibu lolote au hawajaongea swali lolote juu ya ugomvi wao, ambapo yeye bwana Chino Kid amunfollow Marioo ambaye alikuwa bosi wake wa zamani. Lakini kitu ambacho kimemuumiza Chino Kid bwana ni kitu ambacho yeye bwana ni kuchukizwa na vile ambavyo Marioo aliamua kufanya. Lakini pia miongoni mwa wasanii ambao wameongea juu ya swala hili pamoja na Jaiva. Yeye Jaiva bwana ameweka wazi na amesema kwamba bwana kitu ambacho anatakiwa kukifanya wadogo zake ni kuheshimu jina lake pale ambapo wanapokuwa wanalizungumzia, si ndio? Yeye Marioo bwana mpaka sasa hivi amesema kwamba muda ukifika ataongea. Kwa sasa hivi kwanza hebu muacheni kwanza, hataki kujihusisha na masuala yoyote yale, si ndio? Yes bwana, hiyo ni chapter pili ambayo imefunguliwa na Marioo. Chapter 3 inasimamishwa na mnyama Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman, si ndio? Unajua bwana, hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu na upendo na kufanya kitu na furaha na kuhakikisha wazazi wako wana enjoy matunda yako ambao unakuwa unayafanya, si ndio? Bwana yeye Chino Wanaman bwana ameonyesha hisia zake juu ya pongezi za mamake, lakini ukaribu wa mamake na mamake, unajua kabisa, unajua mzazi akiwa na enjoy matunda yako basi kila kitu kinakuwa kiko fresh kabisa. So yeye bwana Chino Wanaman ameandika ujumbe mzito sana kupitia Instagram yake akimshukuru mama yake, lakini pia akienjoy uhai wa mama yake na kumpongeza mama yake na kufanya kwamba aendelee kufanya kazi ili mradi mama yake aendelee kula matunda ambayo anayapata sasa hivi, si ndio? Hii ni chapter ya hiyo ni ya tatu. Tunaingia katika chapter ya 4, ambapo chapter ya 4 bwana inasimamishwa na mnyama kutoka Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Drake. Unajua, unafahamu Drake ni miongoni mwa wasanii ambao ni mabilionea, alafu wana mtonyo ile mwingi sana na wanafanya kazi nzuri sana za muziki, si ndio? So kupitia show moja ambayo alikuwa anafanya Drake pale Nashville nchini Marekani, yeye bwana, kuna miongoni mwa watu ambao walikuwa katika ile show ni shabiki yake mmoja ambaye ametengeneza bango akiomba msaada wa kusaidiwa na Drake. So Drake ameonyesha hisia kubwa sana na kumkubali na kuamua kuchukua lile bango. Baada ya kuchukua lile bango na kusema kwamba ipo radhi na atamsaidia kiasi cha pesa nyingi sana, ambapo zaidi ya milioni 254 hivi, ambapo yeye ameamua kukitoa ili mradi mambo yakawe fresh na aweze kupata matibabu yule shabiki yake, si ndio? Hii ni chapter 4 ambayo nimekuletea. Chapter 5 inasimamishwa na Barnaba. Barnaba bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana, na ukiangalia ni miongoni mwa wasanii ambao wanajisimamia na High Table Music yake, lakini pia bwana ni mume wa Mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Raya the Boss Lady. Kiamu leo bwana, Raya the Boss Lady amezaliwa. So kitu ambacho amekiandika Barnaba ni moja ya ujumbe ambao mzuri sana ambao unasomeka hivi, ambapo nakusomea right now, ambapo bwana Barnaba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika happy birthday kipenzi changu, rafiki yangu, partner wangu, mshikaji wangu wa maisha, mke wangu kipenzi, na kuombea maisha marefu, endelee kutimiza furaha yangu siku zote, pasiku na wewe tabasamu la Mopao on the top halijakamilika. Tajiri huna baya, nikupe zawadi gani? Chagua, twende yard au katika haya mabanda yangu kadhaa, nikupe hati mojawapo au la, au nikupe kadi za benki. Leo hadi Jumatatu utajikadilia, si ndio? Akaandika hashtag fulani hivi ya kucheka, mwisho akasema nakupenda, nisaidieni kumpa wishes za kutosha. Angalizo hii post ukiandika chochote hovyo na kulamba block kwa heshima ya leo, si ndio? Hiyo ni much respect ambayo ameonyesha Barnaba kwa mke wake Raya the Boss. Hizo ni chapter 5 ambazo amekuandalia siku ya leo. I hope kabisa utakuwa uko poa, umeenjoy, umefurahia, si ndio? Kakangu Doto Magale anasema na hapa ipo, si ndio? Ukihitajika utaitwa. Mimi ni Baisa Nyamsinge Boy, Mwiba Master. Asante. Anaitwa Director ORG.